Can you kiss me?
Yeah, kiss. Mama yangu we. Sasa huyu atakuwa ni nani tena anayegonga? Isije ikawa kimeo hiki.
Unaweza ukaniambia ni nani anayepiga hodi?
Penzi changu, mimi nadhani kwamba atakuwa baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba?
Ndio.
Sawa, nitaenda kumfungulia mimi.
Hebu acha niende nikafunguliwe.
Acha niende nikafungulie mimi. Na kama madeni yote mimi nitayalipa.
Me, me and you, yani ni
Kwa shemeji yangu, samahani kuja hapa bila taarifa.
Bila samahani shemeji. Niambie.
Na shemeji yangu, rafiki yako napita sasa ni wiki sasa sijamuona hadi leo hii. Na wala hajaniaga alipoenda ni wapi. Na sijui kabisa.
Shemeji, kwani hajakuaga?
Hajaniaga ndio.
Basi nahisi itakuwa amejisahau tu. Maana kuna mchongo wa kazi uliingia. Kwa hiyo amesafiri kidogo, ameenda kufuatilia kazi. Na sio hapa, ni nje ya mipaka ya Tanzania.
Hata kama shemeji yangu, hivi kweli anaondoka bila kuniarifu mimi ambaye ni mpenzi wake?
Ah, shemeji, labda nichukue nafasi hii kumwombea samahani kwa sababu huenda taarifa ilipofika akawa amechanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo msamehe kwenye hili. Na kama unavyojua siku zote michongo ya kazi inapokuja natakiwa hapo hapo ufanye maamuzi. Maana ukichelewa tu watu wengi sana wanahitaji kazi. Kwa hiyo huenda ukadelay alafu watu wengine wakaichangamkia fursa.
Ni sawa, namsamehe kwa sababu wewe shemeji yangu. Ila bila wewe kiukweli nisingeweza kumsamehe kwa sababu wewe ndio ulituunganisha sisi wawili. Kwa hiyo nimemsamehe.
Labda nikwambie kitu kimoja Moza. Yaani Machibi anakupenda sana. Yaani anakupenda kweli kweli. Ninavyoongea hivyo namaanisha. Yaani muda wote ananipigia simu. Naomba nitazamie Moza wangu. Naomba nitazamie Moza wangu. Nampenda sana. Kwa hiyo shemeji, hebu relax. Alafu kaa kwa kutulia. Mimi na imani akirudi lazima atakuoa.
Yaani nimefurahi sana kusikia hivyo, maana ni ndoto yangu ya muda mrefu sana shemeji yangu.
Basi sawa. Nakutakia safari njema.
Haya, na kwako pia.
Welinyama, kwema lakini?
Hapana. Kwema sio kwema ndugu yangu.
Kwema kama sio kwema kivipi sasa? Sio niambie.
Hilo nimekutana na Chenga. Ameongea maneno mengi sana na kuhusu wewe.
Linyama, unataka kuniambia Chenga amekwambia kuhusu mimi nini?
Ulichokifanya wewe na Sara, Chenga hajakipenda kabisa siku ile ambavyo mmekumbatiana. Kwa hiyo inabidi uwe makini, pia epuka na Chenga.
Linyama, sasa hivi kwa nini Chenga atake kunifanyia mimi kitu kibaya? Kwani mimi nimefanya kwa kupenda? Sio nimefanya kwa bahati mbaya tu. Hata Sara pia anajua kwenye hili.
Wewe mwenyewe unadhani unamfahamu Chenga. Chenga ana tabia mbaya sana. Sasa asije akakufanya kitu kibaya, usije ukaja kujutia kwenye maisha yako. Nilo, epuka na Chenga. Nadhani mwenyewe unamfahamu.
Nurat, samahani mara moja. Naweza nikaongea na hata dakika moja?
Poa.
Nurati, mbona unanijibu shortcut hivyo? Au kuna kitu nimekukosea?
Utaongea au niondoke?
Na unajua fika kabisa jinsi gani mimi ninavyokupenda Nurati. Na ni mara kadhaa sasa mimi na wewe tunakutana na nakuelekeza kabisa swala la mimi kuwa nakupenda, lakini bado haunielewi Nurati. Jaribu kunielewa tafadhali please.
Yaani wewe upuuzi unaoongea hapa ndio umekufanya mimi unisimamishe hapa? Nikajua ni labda sasa hivi umebadilika, umekuwa mtu ambaye unaeleweka. Simon, wewe lini utabadilika? Lini utakuwa mtu? Nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikupendi? Yaani hata ufanye nini, wewe sikupendi, sikutaki. Achana na maisha yangu.
Nurati. Nurati. Mbona unaondoka kwa jaziba hivyo? Kwa unayoongea haya ni upuuzi kwako? Tambua na mimi ni mwanaume na na haki zote za kusikilizwa kama mwanaume. Na upendo wangu mimi kwako umeshamiri kama nuru ya asubuhi. Nurati, tafadhali naomba nielewe mama.
Hivi nikwambie mara ngapi kama sikupendi? Nikwambie kwa lugha gani labda utanielewa kama wewe sikutaki, sikupendi Simon, unataka nini? Msiba wa babangu mimi, babangu mzazi. Afu unaniambia eti yalishapita, mambo yashapita au sijui nini na nini. Simon, hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi nimeugulia msiba wa babangu mzazi. Leo unaniambia kama mambo yashapita?
Natambua kwamba ulikuwa na tatizo la msiba na nina imani ya kwamba yameshapita hayo. Hebu naomba hayo tusiyakumbukie tena. Tuangalie mimi na wewe tunafanyaje.
Wewe sio mzima. Hauna akili timamu. Tena naomba ukae mbali na mimi. Yaani unaiona hii sura? Iangalie vizuri. Siku nyingine, yani ukiniona mahali popote pale, sitaki unisogelee wala uniite. Yaani kaa mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu wewe mwanaume. Mwanaharamu mkubwa wewe.
Tatizo sio mimi, tatizo ni hisia zetu, ndo maana tunashindwa kujizuia. Oh. Mapenzi hayafichiki kwa mtu unempenda kwelu, ni upendo wetu mimi na wewe. Nakupenda sana we, kwa ndoto zangu ya nini, mimi na wewe kwenye maisha yetu yote, bado nakupenda mpenzi wangu.
Unaweza ukaniambia ni nani ulienda kuongea naye nje?
Jamani kipenzi, ndio umekasirika kiasi hicho? Aya sawa, nadhani unamfahamu Machibya. Alikuwa amekuja yule mpenzi wake anaitwa Moza, ndo amekuja kuniulizia kwamba Machibya yuko wapi. Kwa hiyo nimeenda kumwambia kwamba ametoka ameenda kufanya kazi nje ya nchi. Ni kweli sikudanganya, kia Mungu tena sikudanganyi.
Hivi unadhani naweza nikakuamini kirahisi rahisi tu enieni? Kwa sababu saizi sitaki kila mtu amchiti mwenzake. Sijui unanielewa?
Mimi naanzaje kukuchiti wewe jamani, mtoto mzuri kama wewe? Yaani ukisikia ile nyimbo mtoto mashawa, hakika umetimia, mtoto na boli una kila kitu chuchu saa sita. Ah, mimi naanzaje kukuchiti baby? Sikuchiti
Kweli?
kweli, sikuchiti.
Sawa, tuachane na hayo. Wacha mimi niende nyumbani kaendelee na mambo mengine.
Sasa unaondokaje kama hivyo bwana? Najua sikufichi. Yaani kile kikisi chako kimenipaga wiki. Yaani hapa nilipo mwili unafanya una basi fresh. Unaweza ukaenda. Lakini usiniache hivi hivi basi baby.
Sawa, sijali.
Ah, ndo hiki tu tajiri.
Basi kwa fresh.
Haya.
You too.
Habari yako kijana?
Nzuri mama. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi, mbona unakaa kama umechoka? Shida nini?
Mwanangu, naomba kuuliza, haujamwona binti yangu? Ana siku 3 haonekani nyumbani. Yaani hujamwona labda mitaa yoyote ile akizunguka zunguka ovyo ovyo?
Hapana mama, sijamuona binti yoyote. Kwani binti yako ikoje?
Ah, mwanangu ni mweusi hivi, black beauty. Yaani ni mwembamba mwembamba, alafu ana nywele yani sio nyingi sana, sio chache sana. Yaani ni wa kawaida wa kawaida tu.
Nisikufiche mamangu, sijawahi kuonana na binti wa namna hiyo. Labda ungeonyesha picha yake ili niweze kumuona.
Mwanangu, yaani nilikuwa nyumbani hata simu yenyewe nilisahau kuichukua. Yaani kiukweli mimi napata shida jamani mwenzenu.
Mamangu, cha kushauri mimi ni vyema ungeenda nyumbani kwanza kupumzika, ila ungenielekeza kwako, hata siku yote nikisikia taarifa zake mtaani naweza kuja kutaarifu.
Sawa mwanangu, mimi nakaa mtaa wa pale hivi panaitwa kwa Mzee Mgogo, sijui unapafahamu?
Ah, kwa yule mzee yule Mgogo anayekaa pale nyuma.
Hapo hapo ndo napokaa. Usisite mwanangu kupata taarifa yoyote ile, uje kuniambia mara moja, maana kiukweli nimechanganyikiwa na nimechoka kabisa.
Pole.
Nataka niwe nawe milele, nataka tupendane milele. Oh, I wanna be with you forever. Nataka tupendane na wewe. Oh, baby.
Sasa baby, mimi nadhani kwa hapa nilipokusindikiza niseme tu inatosha, maana nyumbani ni pale tu. Unaonaje kama ukienda mwenyewe?
Yaani kusema ukweli nini, nashukuru sana kwa kuweza kunisamehe na kuweza kurudisha upendo wako kwangu, maana nilikuwa siamini kama kuna siku nitaweza kurudisha upendo wangu kwako.
Ila kiukweli najivunia sana kuwa na wewe kipenzi changu. Unajua ndo nafanya mpaka mimi napendeza na ng'ala. Yaani sikufichi baby, yaani kukuacha wewe itakuwa ngumu sana kwenye maisha yangu.
Kweli baby?
Kweli tena nakwambia.
Nashukuru sana mpenzi wangu na nimefurahi kusikia maneno mazuri kama haya.
Alafu usichokijua, nakupenda sana, yaani zaidi ya sana. Yaani nikitaka kuzungumzia upendo wangu kwako, kiukweli hatuwezi tukaumaliza. Itoshe tu kuamini kwamba nakupenda.
Nataka tupendane na wewe. Oh, baby. Hey, yeah. Nataka niwe nawe milele, nataka tupendane milele. Oh, I wanna be with you forever. Nataka tupendane.
Mwanangu, mamako nilipo nimechoka vibaya mno. Nimezunguka mtaa wote, yaani kila mlango nabisha hadi hodi, lakini wapi, sijasikia sauti hata ya dada yako wala sura yake. Yaani kiukweli mimi hata sielewi. Vipi wewe mwanangu, huko ulipoenda umefanikiwa kumuona au kusikia taarifa yake yoyote ile?
Yaani mama, kiukweli mimi mwenyewe nimetembea sehemu zote, nijua tu limeshia kunipiga, sijamuona wala kusikia hata sauti yake. Kiukweli nimezidi tu kuchanganyikiwa mama yangu.
Yaani mwanangu, hono kutambulaza wali hasara Kiukweli nhumbula yangu ikutama sana. Yaani simuelewa ninoze ule mbite nkamlondolele kwekwene, yaani simumanya kabisa. Kiukweli Nurati mwanangu, mimi nazidi kuchanganyikiwa kabisa mama yako. Kiukweli sana mtoto wangu nampenda sana kutoka moyoni. We mwenyewe unajua anavyopotea mazingira ya kutatanisha. Kiukweli sielewi kabisa, yani nazidi kuchanganyikiwa, sijui nitapandwa na uwazimu, ani hapa simumanya rubano mwana miago simumanya kabisa. Hebu nisaidie mawazo.
Kiukweli mama, uwe tu tuvumilie. Mi naamini Dasara iko sehemu salama na atarudi nyumbani, kila kitu kitakaa sawa. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa tunakuomba mamangu, tuende nyumbani tukatulize akili. Huenda tunaweza tukapata wazo lingine.
Ila mwanangu, kuna kijana mmoja nilikutana naye na nikamwelekeza habari za kuhusu Sara, akaniambia hamfahamu, lakini nilimwelezea jinsi Sara alivyo. Kwa hiyo akaniambia akimuona popote pale basi ataleta taarifa zile nyumbani, na nilimwelekeza mahali tunapokaa.
Ni jambo zuri mama, tuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Sielewi nikamtafutie wapi kwa sasa, sijui twende hata kwa mwenyekiti, twende tukatoe taarifa.
Mimi imani yangu mama inanituma kabisa Dasara hajapatwa na tatizo, ila muda ukifika atarudi tu nyumbani. Hakuna haja hata ya kwenda kwa mwenyekiti kwa sasa mama.
Nilo, ni kwa muda mrefu sana nilikuwa naitafuta nafasi kama hii. Sasa leo ndo siku ambayo mimi na wewe tunakwenda kumalizana hapa.
Chenga, mimi nadhani unajidanganya tu kakaangu. Hauna uwezo wa kunifanya kitu chochote kile. Na pia kitu kimoja usitokijua, wewe ni mtoto tu, huwezi kunishughulisha kwa kitu chochote.
Nilo, wewe ni wa kuniita mimi mtoto kweli? Nilo, naona sasa umeanza kujisahau Nilo, si ndio? Wewe kuniita mimi mtoto? Ni nini ambacho kinakupa jeuri wewe?
Hivi unadhani kitu kinachoendelea kwako mimi sikijui?
Unataka kusema nini?
Usitake kujifanya kama hujui. Kuna vitu vya siri vinaendelea baina yako wewe na Nurat. Vipi na mimi nikiviweka wazi, watu wakijua, utajisikiaje?
Unajua sisi ni watoto wa kiume, na watoto wa kiume siku zote hustiliana katika jambo lolote lile. Kwa hiyo ukiwa kama mwanaume mwenzangu, naomba unistiri katika hili, usije ukamwambia mtu yoyote yule juu ya hii siri inayoendelea, ndugu yangu.
Chenga, ukitaka mimi nisiseme, naomba usituingilie kwenye mapenzi yetu baina yangu mimi na Sara, kwa sababu Sara ndo mwanamke ambaye nampenda, Sara ndo mwanamke ambaye namuhitaji katika maisha yangu. Pindipo ukisubutu kusogea kwenye penzi letu, nitayasambaza yote na kila mtu atajua kuhusu wewe.
Ni sawa, ni sawa. Mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa. Pia naomba na wewe unielewe katika hili Nilo. Narudia tena, usije ukamwambia mtu yoyote juu ya hii siri inayoendelea. Ukimwambia mtu mtaaibika.
Me and you, yani ni mimi na wewe tunapendana tumekeana.